بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafiyya للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita النقطة الرابعة، نقطة ya nne، حكم اتباع والانتساب إلى السلفية، حكم ya kufuata na kujinasibisha na salafia. Na tukafikia kauli ya mwandishi wa kitabu hafidhahullah, qala wa amma al-intisabu ilayha fa aqulu, ama juu ya hukumu ya kujinasibisha na hii da'wa, ad-da'watu as-salafiyya, basi nasema قد علمت أيها الموفق أن اتباع سبيل المؤمنين من السلف الماضين واجب، وعليه فالانتساب إليهم شرف وعز لك. Umejua ewe uliafikishwa katika kuifuata haki katika maelezo yaliyotangulia, umejua na kufahamu kuwa kufuata njia ya wale waumini katika wema waliotutangulia ni wajibu. Kwa hivyo ikiwa kufuata njia ya wale wema waliotangulia ni wajibu, moja kwa moja itakuwa kujinasibisha kwa wao ni utukufu na ni izza kwako wewe Muislamu, kinyume na walivyo baadhi ya ndugu zetu kuwa wajilinda swa na Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai kutokamana na kujinasibisha na salaf. Bimaana wapo katika watu ambao kiwaambia anta salafi, qala a'udhu billah, sema a'udhu billah, Allah asinijalie katika hao. Subhanallah, sallallahu alaihi wassalam. Huko ni katika kujiapiza kuwa usiukubali uongofu, wal billah. Usijifananishe na Makuraish walipojiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa aw i'tina bi'adhabin alim. Ukiambiwa je wewe ni salafi, bora zaidi kama wewe si salafi ungesema ikiwa salafia ni haki basi namuomba Allah aniongoze nifuate hiyo njia. Ingelikuwa bora zaidi kuliko kusema kuwa najilinda na Allah kutokamana na njia hiyo. Ni kama wajilinda na Allah kutokamana na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wal billah, sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله: لا عيب على من أظهر مذهب السلف. Hakuna aibu kwa yule mwenye kudhihirisha madhhab ya wale wema waliotangulia as-salaf, wantasaba ilayhim, Na kujinasibisha na madhhab ya salaf. Wa'taza ilayhi ay intasaba ilayhi, akajinasibisha na wao. Bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajib kwake yeye kukubali hilo kwa ittifaq ya ulama, hakuna ikhtilaf katika hilo. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwani madhhab ya salaf haiwi isipokuwa ni haki. Na hii kauli talib ilm ihifadhi. Akija hizbi kutaka kuviringa, mbona wajiita salafi? Ambaye qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Madhhab ya salaf hii isipokuwa ni haki. Utaki nijinasibishe na haki, makosa. Hii kauli ya Sheikh al-Islam ihifadhi, iweke akiba, itakuja kusaidia biidhnillah. Walau taamalta ayuha almuhibbu fi wasaya al-a'imma, lau kama utatamali nyasia walizokuwa wakihusia maimamu wakubwa katika hii dini, lawajadta annahum yusuna bittiba'i wa luzumi sabili as-salaf as-salih radiyallahu anhum wayanhauna an mujanabatihi. Utapata kuwa maimamu wakubwa katika wale wema waliotutangulia walikuwa wakihusia kufuata na kulazimiana na njia ya wema waliotangulia radhiyallahu anhum, na walikuwa wakikataza sana kutokamana na kuacha njia zao. Famin dhalika, miongoni mwa nyasia hizo, قول الإمام الأوزاعي إمام أهل الشام. قول الإمام الأوزاعي أمبني إمام وأتو الشام أسمع: اصبر نفسك على السنة, isubirishe nafsi yako katika sunna, kwa sababu kufuata sunna yataka subra. Si wengi wanaoweza. Wengi katika wale ambao walikuwa katika njia hii, waliyadhu billah, iliwashinda subra wakaondoka. Sunna moto, kubakia katika sunna kumoto. Hawabaki isipokuwa wale ambao wana subra, na hawatabaki katika hii njia isipokuwa wale ambao wana ikhlas. Nasallallahu an yaj'alana minhum. Wako wengi ambao tulikuwa nao katika hii njia, kisha wakakosa subra wakaiwacha. Sasa wakawa yale ambao walikuwa wakiyapinga wayaunga mkono, na yale ambao walikuwa wakiyaunga mkono wakiyapinga. Na huu ndio upotofu haswa, kama anavyosema Hudhaifa radhiyallahu anhu arda, i'lam anna ad-dalalata kulla ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkir ma kunta ta'rif. Upotofu ule wenyewe ni pale ambapo kile ambacho ulikuwa ukikijua ukikiunga mkono ghafla wakikataza, na kile ambacho ulikuwa ukikataza ghafla umegeuka ndio wakiunga mkono. Ndio upotofu wenyewe. Watu walikuwa wakiketi mbali na hizbi na mahizbi, lakini leo waona wamewapiga makamama, wako pamoja na wao. Wahakadha. Na ule upotofu ulianza polepole, kisha ghafla wamwona mtu si yule unayemtambua wewe. Allahu almusta'an. Nas'alu Allah an yuthabbitana wa iyyakum 'ala alhaq hatta nalqahu wa radin 'anna. Qala waqif haythu waqafa alqawm. Al-Imam al-Auza'i endelea kusema kuwa simama pale waliposimama wale kaumu ile, yani wale waliotangulia wema. Waqul bima qalu, na useme kwa yale walioyasema wao. Wakuffa amma kaffu, na pale walipokomeka na we koma pale pale. Wasluk sabila salafika salih, Na ufuate njia ya wale wema wako waliokutangulia, wale wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasa'aka ma wasi'ahum, ya kutosheleza wewe yale yaliyowatosheleza wao. Kwa katika wasia wal Imam al-Auza'i, wasluk sabila salafika salih, akakuhusia kufuata njia ya wale wema waliokutangulia. Wana nini leo watu? Tukiwahusia wenzetu na tukijihusia nafsi zetu kuwa tufuate njia hii, wao husimama na kuleta upinzani mkubwa. Na huu ndio wasia wa wale wema waliotangulia. Na mara nyingi wao wakizungumza hawana maegemeo katika maneno yao. Watu wa bid'a hawana maegemeo, lakini baina yetu na wao ni vitabu vya salafu salih, wavilete watu wasome mbele yao. Wao wadai kuwa ni watu wa sunna, hasa wa hizbiyun, walete vitabu vya salafu salih waviweke, nani ambaye azungumza haki inayofanana na wale. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi wa kweli. Qul fa'tu bit-taura fatluha in kuntum sadiqin, kama walivyoambiwa Mayahudi, leteni Taurati someni hapa ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na sisi leo tuwaambia ahlul bid'a min almutahazziba, ambao wadai kuwa ni katika watu wa sunna, qul fa'tu bikutubi salaf faqra'uha in kuntum sadiqin, leteni vitabu vya salaf visomwe, tuangalie ikiwa ni wa kweli au mnayozungumza. Na kila mwenye akili akiyafahamu haya maneno ataijua haki ilipo, kila mwenye akili yake timamu. قال وقال أيضا الإمام الأوزاعي كسمتين عليك بآثار السلف وإن رفضك الناس، Shikamana na athar za salafu salih, shikamana na mwenendo wa wale wema waliotangulia. Wa in rafadhaka an-nas, hata watu wakikukataa, na moja kwa moja utakataliwa tu. Ukifuata njia za wale wema waliotangulia utakataliwa, penda ukatae. Hakuna atakayekubali isipokuwa anayependa haki, na wengi katika watu hawaipendi haki. Wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakhrafu laka alqawl, na tahadhari na kuonya kutokamana na rai za watu hata wakikupambia maneno yao. Kuna watu wakizungumza mashaallah wavutia katika kuzungumza kwao, lakini mwanzo mpaka mwisho hautasikia aya wala hadithi wala athar katika athar za wale wema waliotangulia. Basi ni visa baada ya kisa, kisa kingine, ukaona watu wametoka pale, lakini tumefaidika pakubwa. Umefaidika na nini wewe? Hata aya moja ukutoka nayo katika kile kikao, kuwa umeshika hii aya ni dalili yale mazungumzo yaliyozungumzwa pale, wala hadithi. Ama umuone mtu atoa khutba ya Ijumaa mwanzo mpaka mwisho, mazungumzo tu na fikra za watu, mazungumzo mwanzo mpaka mwisho, la nusus katika Qur'an wala nusus katika sunna ya Mtume sallam, wala maneno wanaoviona, ni mazungumzo tu mwanzo mpaka mwisho. Mimi nasema, mimi nasema, mimi nasema. Wewe nani? Mimi nasema, wewe nani katika hii dini? Qala Allah, qala Rasuluhu, qala ta'ala, qala sallallahu alaihi wasallam, qala al-imam al-fulani. Basi hapo utakuwa ni khair. قال فإن الأمر ينجلي حين ينجلي وأنت منه على طريق مستقيم. Ili jambo litakuwa wazi wakati litakapokuwa wazi na wewe uko katika njia iliyonyooka. Achana na watu waseme mpaka wachoke, fuata tu njia. Mengi yatasemwa na wengi watakusema na wengi watasimama dhidi yako, na wale juhala ambao wakuonea huruma kidogo watakwambia bwana, si uache, mimi sioni raha nikisikia watu kuzungumza vibaya wewe, kwa mimi nakupa nasaha. Aona kuna sihi, maskini kumbe jahil, hajui kile anachokisema. وقال الإمام أبو عثمان إسماعيل الصابوني رحمه الله في عقيدة السلف أصحاب الحديث قال ويقتدون بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين هم كالنجوم. Na katika sifa ya hili pote ambalo lafuata njia ya sawa ahlu sunnati wal jamaa ni kuwa wao humuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ambao ni mfano wa nyota. Kisha akasema wayaqtaduna bis-salafi salihin min a'immati ad-din wa ulama'i al-muslimin, na ni wenye kuwaiga wale wema waliotangulia katika maimamu wa hii dini na wanawavyuoni wa Waislamu. Wayatamassakuna bima kanu bihi mutamassikina min ad-din al-matin wal-haqq al-mubin, na washikamana na yale waliokuwa nayo wale waliotangulia katika wanawavyuoni wa Waislamu, yale walioshikamana nayo katika hii dini iliyo na madhubuti, na wao pia washikamana nayo na haki iliyo wazi. Kwa maneno kama haya wanaovyuoni ya wawazi kabisa kuwa manhaji ya salaf ndiyo manhaji ya haki ambayo atakikana kila Muislamu ashikamane nayo. Alhamdulillah, mpaka awamu wengi wao wameanza kufahamu kuwa hii ni haki, wameanza kuelewa, na kila siku zikipita watu wakisoma wazidi kufahamu, wazidi kuwa, yani haya mambo yazidi kuwa wazi kwa wao. Ndio mpaka kufikia leo watu wa batil walipoona kuwa sasa hili wimbi lishaanza kubadilika, kwa hivyo vishindo vyetu vile vya mashua haviwezi kuishtua mawimbi ya bahari. Kwa hivyo tufanyeje sasa? Tugeuke na sisi pia tujinasibishe na salaf. Ndio mkaona mabango yatengezwa na mahizbi wengine, ad-da'watu salafiyya. Wenak min ad-da'wa salafiyya, we wapi na wapi na da'wa salafiyya watu wao? Wakati da'wa salafiyya ikiwa na watu wachache mustadhafina fil ard, walikuwa wakisimama yasulun wa yajulun ضد السلفيين, wajifanya ni masimba, wakasimama dhidi ya haki kutaka kuizuia, liyudhhidu bihi alhaq, wafanya hiyo ili wataka kuivunja ile haki iliyokuwa imeanza mwanzo pale. Lakini ndivyo ilivyo. Qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Siku zote batil ni yenye kuondoka, haibaki, hata ikavuma kiasi gani. Ivume ile batil, ivume mpaka ngoma yataka kupasuka, sitapasuka tu, ikishapaa kwisha, haki yaanza kuonekana. Hata ikawa na watu aina gani wenye fasaha, wenye nguvu katika ilmu, maadamu katika batil, haki itakuwa juu daima. Kwa wakawa kwa nguvu wazuia lile jambo, walipoona mwisho halizuiliki, na kila siku zikienda watu wazidi kufahamu, ikawa sasa kilichobaki sasa itabidi na sisi pia tujifanye si wale ni sisi. Kwa wale ambao mwanzo walikuwa wakisema hakuna kitu kama hicho, mwanzo wa salafia jadida hao, ili pote limeundwa na Al Saud ili kulinda ufalme wa Wasaudi. Hao huko kuna ufalme wa Saudi hapa Mombasa, hapa kuna ufalme wa Saudi hapa. Kwa sisi tungetea hapa tukilinda ufalme wa Saudia. Kwa hiyo wakawa waleta propaganda kama hizi ili watu waikatae haki. Nakumbuka mmoja wao alikuwa akizungumza maneno kama haya. Kisha mwisho alipoona sasa hii hali imebadilika sana, akaanza kusema hao masalafi wapo, lakini si wale, si wale. Nani sasa? Sisi Hizbi. Sema yeye ndio salafi. Kwa hivyo hii haki iko wazi kwa yule anayetaka kuifuata. Aendelea tena Sheikh Al-Bukhari hafidhahullah kunukuu maneno wanaovioni katika suala hili, asema وقال الإمام البربهاري في شرح السنة. الإمام البربهاري يسمى في شرح السنة والأساس الذي تبنى عليه الجماعة، نمسينجي ambao hujengewa juu yake hii jamaa, Wahum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wahum ahlu sunnati wal jamaa, na wao ni ahlu sunnati wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada'a, ambaye hatachukua kutoka kwao ilmu na njia ya kufuata katika hii dini, basi huyu ashapotea na kuzua katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Na wale awam ambao wameanza kuifahamu haki, na wao pia wana mashekhe wao wa kihizbi, huja wakasema mbona shekhe wetu mmemtoa kwenye usalafi? Mimi nishaambiwa sana maneno hayo. Sasa yule shekhe wetu si salafi yule, mbona mnamtoa? Nani anamtoa? Hakuna anayetoa mtu katika usalafi hapo. Ni we mwenyewe matendo yako yanayokutoa na kukuvua ule usalafi. Na kuuliza swali, we unaitetea, lini huyo shekhe wako aliizungumza hii da'wa akawaambia watu kuweni masalafi? Lini? Hata useme kuwa amevuliwa usalafi? We jiulize tu, yule shekhe unayekwenda kumsikiliza yule, hata siku moja amewaambia watu kuwa hii ndiyo da'wa ya haki, akailingania wazi wazi, kama vile wanaofanya hao mnaowaita salafia jadida nyinyi, walingania wazi wazi. Kama sasa hivi tusoma manhaju salaf wazi wazi, wazi. Sasa ikiwa yuwaweza kufanya hivyo basi afanye. Na hii ni challenge, nishawahi kuambia wengi, mpaka leo sijapata jawabu lake. Bali wao wanapoulizwa kuwa je, nini hukumu ya mtu kujinasibisha na salafia, kama yuwaogopa ogopa kuwa pengine zitakuja rudud katika upande wa salafiyin, kwa hivyo ataanza kuzunguka mbuyu sasa, azunguke azunguke azungumze mpaka mwisho ule mtu aketi pale atikisa kichwa, ehe, umeelewa? Atoka pale sasa, naona haya tu, mimi sikuelewa lolote pale, sikuelewa sasa yafaa ama haifai ama vipi, mimi sikuelewa. Mimi nimeondoka pale basi, nimesikia sikia maneno hivi na hivyo, sijui kwa nini. Kwa sababu mtu ataka kushika fimbo kwa katikati, yani huku yuko huku yuko huku yuko, ashike fimbo katikati pale, na hilo haliwezekani. Qul hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu jamaa. Sasa wewe wapenda wachukia, shauri yako. Hii ndiyo njia yetu, hii ndiyo njia yetu. Wewe waitaka ifuate, uitake achana nayo, lakini sisi ndiyo njia yetu hii, hatuna njia nyingine, iko wazi kabisa. Qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu, wazi kabisa. Si wanitizama hunijui unielewi, wewe uko wapi, lakini wewe mara hivi mara hivi, hatukuelewi. Kuwa wazi kuwa hii ndiyo njia tunaoifuata. Wa ukhtimu almaqam بكلام حسن متين لشيخنا العلامة زيد بن هادي المدخلي حفظه الله ورعاه. Na kitabu amekiandika wakati bado Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah alikuwa hai. Sasa hivi amekwisha kufariki miaka kadhaa iliyopita, Allah yarhamu. قال جوابا عن سؤال سائل مطول, asema nakhitimisha hapa katika sehemu hii na maneno mazuri yaliyo na nguvu sana madhubuti ya Sheikh Al-Allama Zaid Al-Madkhali rahimahullah, ikiwa ni jawabu la suali la mwenye kuuliza swali refu. Mwanzo lile swali akauliza, yaqulu al-ba'd limadha natalaqabu bis-salafiyya wa limadha la yuqalu al-muhammadiyya nisbatan للرسول صلى الله عليه وسلم إلى آخر السؤال. Kwa nini sisi tujipagaza kuwa ni as-salafiyya? Kwa nini tusiite al-muhammadiyya? Sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, kwa itakuwa bora zaidi kujinasibisha na yeye. Faajaba rahimahullah ta'ala biqawli Sheikh Zaid al-Madkhali akajibu kusema, naqulu lahu, sisi tumwambia huyo mtu, inna i'tiradhaka ala man adhhara madhhab as-salaf as-salih wantama ilayhi batilun, huo upinzani wako unaojaribu kuuleta hapa kwa wale Wanaodhihirisha madhhabi ya salaf salih na kujinasibisha na wao ni i'tirad ya batil, upinzani wako uleta ni wa batil. Walhamilu laka ala hadha al-i'tirad huwa, na kile kinachokubebea wewe unauliza hili swali kufanya upinzani kama huu, sababu yake ni hii ifuatayo. Na hii ndiyo sababu ya kila mmoja anayepinga hii nisba, ndivyo walivyo hivi. Mpaka wasanii pia husema hivi, hata wasanii wa huko Mombasa wale waimbaji wa nashid wale pia, ati kuna mmoja amwambia kijana mmoja, ambia mbona mjitu Waislamu wajiita masalafi, wajua wale waimba mpaka sauti zao zabadilika, mpaka pia kuzungumza kwao kunabadilika, kunakuwa na balaa balaa, sallallahu alaihi wassalam. Shauri zenu, imbeni tu, endeleeni tu, yale mabalaa akiwapata, alafu msilaumu mtu, mshaambiwa hatwende. Maana kila ukiimba sauti yako ukiilegeza zaidi ndio wavutia zaidi. Kila kilichopelekea wewe kupinga, imma jahluka alfadhi'u bisalafiyyati as-sahiha, imma ni ujinga wako mkubwa mbovu wa kufahamu salafia sahiha, wasalafiyin hamalat alkitabi wassunna min ashabi an-nabi sallam, na wale salaf wema waliotangulia katika waliobeba na kukihifadhi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallama katika masahaba wa Mtume sallam, ومن كان على نهجهم من أئمة العلم والدعوة من القرون المفضلة المشهود لهم بالخيرية, na wale waliowafuata katika mfumo wao katika maimamu wa hii ilmu na da'wa katika zile karne zilizobora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezishuhudia kuwa ni karne zilizobora kabisa. Wa imma ni ujinga wa kutojua haya, au wa imma annaka turidu an tulabbisa ala tullabi alilmi anna as-salafiyyata ma hiya illa hizbun au munazzama, wataka kuwakanganya wanafunzi tulab alilmi kuwa hii salafia si chochote isipokuwa ni kundi tu limepangwa tu, ili kundi asasaha Muhammad ibn Abdul Wahhab, aliyelizua ili kundi ni Muhammad Abdul Wahhab. Fayajibu an tustabada wala yajuzu alintisabu ilayha, kwa hivyo ni wajib kuondoa ili kundi na watu haijuzu kujinasibisha na kundi hili. Ndiyo malengo yako, moja katika ya mawili. Na ukitizama ni kweli, na wale sunna matata wa huku kwetu wao wakiulizwa ni nani alianzisha ilipote, hawataki kumtaja Muhammad Abdul Wahhab, sababu tangu na hapo walikuwa wakijinasibisha kuwa wao ni mawahabi, wamfuata Muhammad Abdul Wahhab katika manhaji yake. So hivyo wakisema kuwa ni Muhammad Abdul Wahhab, alafu watarejea kwa nani? Yani itabidi wajinasibishe kwa nani sasa? Maanake watakuwa washamuondoa yule ambaye walikuwa wakijipakapaka rangi kuwa ni wafuasi wake. Kwa hivyo wakasema huyu ni Muhammad bin Saud, mfalme yule katika wafalme wa kwanza wa Saudia, ndiyo aliyeunda ilipote. Na huyo Muhammad bin Saud si alifanya kazi na Muhammad Abdul Wahhab au Muhammad wawili, mmoja alikuwa mfalme, mmoja mwana wa chuoni, ndio walioeneza hii da'wa ya sunna. Kwa hivyo wakawa waona uzito kumtaja huyu mwana wa chuoni kwa sababu mambo yao yatabatilika. Ndio yale majitum bi sihru inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala almufsidin. Wakaona yale mambo yao yatabatilika. Kwa hivyo wasinasibishe kwa Muhammad Abdul Wahhab, wanasibisha hii da'wa kuwa ni Muhammad bin Saud aliyeileta hii da'wa kwa ajili ya kuuhami ufalme wao. Ndivyo wanavyodai wao. Kwa hivyo haya majawabu aliyotaja Sheikh Zaid al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala ni kweli kabisa, ndivyo wanavyofanya ahlul bid'ah. Kisha akasema wal haqqu annahu la yajuzu li ahadin an yunkira ala man intasaba ila as-salafi was-salafiyya, haki ni kuwa haijuzu kwa yoyote kumkataza yule anayejinasibisha kwa salaf au kwa da'wa salafiyya. Faman qala ana salafi wa aqidati as-salafiyya la yasihhu an yu'aba, yule anayesema kuwa mimi ni salafi na manhaji yangu ni salafia na itikadi yangu ni salafia, haijuzu wala si sahihi kwa mtu kumtia dosari na aibu.
Bal yajibu qabulu dhalika minhu biittifaqi alulama'i arrabbaniyin wa talamidhatihim, bali ni wajib kukubali hilo kwa ittifaqi ya wanawavyuoni arrabbaniyin na wanafunzi wa hii dini, wanafunzi wa ilmu wa ahli sunna. Wama dhalika illa lianna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, na hiyo si chochote isipokuwa madhhab ya salaf haiwi isipokuwa ni haki. Tizama maneno yamfanana nani na maneno ya nani? Naam, ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka katika mfumo wake alivyoyaleta kama maneno ya Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala wa inna as-salafiyyata wa hiya nisbatu tasmiyatin ila as-salaf, na hii salafia ambayo ni nisba ya wale wanaojinasibisha kwa salafu salih, tasmiyatun la tanfasilu wala lahdhatan wahida anil ummati al-islamiyya, ni jina ambalo halijitoi hata dakika moja kutoka katika nini? Kutoka katika umma wa Kiislamu. Bal hiya khairuha, bali hili pote ndilo bora katika yale mapote yote. Wa hiya bikhilafi al-intimaat ila al-ahzabi wal-munazzamat al-bid'iyya, na pote hili ni kinyume na wale wanaojinasibisha katika mapote haya mahizb mbalimbali yaliyopangwa na nidhamu yao ya kizushi, kalhizbi al-ikhwani walfirqati at-tablighiyya, kama mfano kundi la ikhwan na kundi la tabligh. Wama walahuma mimma sabaqa bayanuha wa bayanu manahijiha, na wale wanaofuata mkondo wao hao na wale wanaofuata njia zao hao katika wale ambao tumetangulia kuwabainisha huko nyuma, sema mifumo yao. Qala wa amma qawlu al-muftarid, sawa wallahu a'lam ni al-mu'tarid. Wa amma qawlu al-mu'tarid ala al-aqidati as-salafiyyati wa ahliha as-salafiyyin lima la yuqalu al-muhammadiyya. Haya, kwa nini amujiite al-muhammadiyya? Sasa hapa alipotoa hoja hii huyu mtu juu ya wale wanaoifuata itikadi hii ya salafia, akamwambia kwa nini hawajiiti muhammadiyya? Naqulu hadha talbisun minhu ala an-nas min jinsi ma qablahu, huku ni kutaka kuwakanganya watu kama vile yale tuliotangulia kuyaeleza hapo nyuma. Fal ummatu kulluha yuqalu laha al-ummatu al-muhammadiyya, umma wote waitwa ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ummati Muhammad. Kwa nini sisi tujiweke kwa sisi ndio ummati Muhammad pekee yetu na wao wengine wote ni ummati Muhammad, al-ummatu al-muhammadiyya? Ay inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyuha, mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad inqasamat ila ummati da'watin wa ummati al-ijaba, na umma huo ambao wametumilizwa kwa Mtume Muhammad sallam wamegawanyika mara mbili. Kuna ummatu da'wa ambao waingia hapa ndani wote wanaofikishiwa ulinganizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna ummatul ijaba ambao ni Waislamu wale waliokubali na kuitikia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanqasamat ummatul ijaba ila 73 firqa. Hao ummati Muhammad, ummatul ijaba ambao wamekubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagawanyika makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, yote motoni isipokuwa kipote kimoja. وهي التي تكون على مثل ما كان عليه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. Nalo ni lile pote ambalo lilikuwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Fa ashabu an-nabii sallallahu alaihi wasallam humu salaf, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo salaf. Waman jaa ba'dahum wa nahaja nahjahum wattaba'a atharahum yulhaqu bihim, na yoyote aliyekuja baada yao akafuata mfumo wao akafuata mwenendo wao, huyu pia ataegemezwa na wao. Fayuqalu anhu salafi wa aqidatuhu as-salafiyya. Kwa hivyo anayewafuata ataitwa salafi, anasibishwa na nani? Na wale wema waliotangulia, na itikadi yake itaitwa ni itikadi ya as-salafiyya. Haya mambo muhimu sana muyafahamu wanafunzi. Ahlul bid'a wawainda sana nyinyi wanafunzi, Wakimpata yule mtoto basi ashapata silaha ambayo ataitumia katika kueneza batili yake. Mara nyingi utaona wawinda wanafunzi, na wakikuona wewe tantami ila hadhihi da'wa, mara nyingi sana utawindwa sana. Mehifadhi Qur'an, kuna msikiti wetu Ramadhani tutaka imamu pale, utapata 50,000 pale, twende. Basi ikiwa mtu mdhaifu amwona huyo nenda, kisha akifika pale atajuana na wazee wawili watatu wa kihizbi, kisha polepole, uonaje bwana kuanzisha, sisi tupingi bwana, njoo anzishe darsa, fungua darsa hapa kwetu, fungua darsa, fungua darsa. Ushakatana na wenzako, wenzako wakwambia we usipatane na wale mahizbi, ah bwana hawajanikataa, ah bwana, ah bwana, utaanza kutetea polepole, mwisho ushajiweka kando na ndugu zako, ushajiweka kando basi na ndugu zako, waendelea sasa kufanya nini? Usema sijakatazwa durusi sio. Mara wasikia ghafla waambiwa hili hatulitaki, hilo lisema hili hatulitaki, hili ni la Rabi' al-Madkhali hatulitaki, na hili ni la Sheikh Ubaid al-Jabiri lile hatulitaki, na hili Albanioni ile hatulitaki, ile hatulitaki, ile hatulitaki. Sasa waanza kuwekewa vikwazo. Sasa vile vikwazo vikianza mwanzo wapata dhiki, lakini sasa waona kurudi kwa wenzako pia waona wataniona mjinga mimi. Shetani naye afanya kazi yake. Kurudi huku hutaki na kule huwezi kupaacha, kwa sababu ushapata mahali pa kukama maziwa. Mwisho wa kwisha zile hali zikisonga mbele waona ni kawaida. Wajua kama mahali wapagusa wapagusa sana, mwisho hata ile hisia pia hakuna tena. Kwa moyo wako utaguswa utaguswa na batil, mwisho ile batil utaiona nini? Ni haki. Na namna hii ndivyo wanavyowateka, haswa katika upande wa dunia. Jamani, hii dawa hamna cha dunia humu. Hii dawa ukishikamana nao kisa, wallahi Allah hatakutupa. Usiwe dhaifu, shikamana na haki kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala awapa riziki makafiri ambao wamkufuru siku na mchana, wengine wamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Na pamoja na haya Allah subhanahu wa ta'ala yarzuquhum, awapa riziki na iwapa afya, awapa umri, wana watoto, wana familia, waishi. Si chochote hii dunia. Kisha wewe ulihifadhi Qur'an, Allah kuache, mbona unasuu dhann? Fama dhannukum bi rabbil alamin, mbona mnasuu dhann watu wengine na Allah subhanahu wa ta'ala? Yudhayyuka Allah wa anta tahfadhu kitab Allah. Yani wewe uhifadhi kitabu cha Allah kisha Allah akutupe wewe, una maana kabisa mbele yake? La wallah, wallahi ukashikamana na haki Allah hawezi kukutupa hata siku moja, hawezi kukutupa. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala itoa. Weshikamana na haki, fuata haki, usiwe dhaifu. Mara moja tu dunia kupeleka laptop tu ukinunuliwa khalas, huoni usikii, shamba ya shamba, hujui laptop wewe. Basi akishua laptop kibegi chake kikwapani hivi, kila mali atembea nayo, ndio nini? Na utachoka nayo wiki moja. Ulisoma lini wewe mambo kompyuta? Hujui lolote wewe. Unzoea kushika Qur'ani, alhamdulillah, shukuru. Basi huna lolote ujualo. Umeona kila saa kiketi mahali, mara shatafuta miwani, sasa havaa miwani hivi, mara ghafla, yani badilika badilika pole pole, mara kwa sababu mwawajua watu wanaokwenda masali kama mwawajua. Kuna wengine mwawajua hapa, mafurahi sio? Mwawajua. Ghafla mwana amevaa miwani yake mwenyewe vizuri, ati yamuumiza macho ile laptop. Kisha akifika misikitini, namna wanavyopenda riaa, umeona shekhe ataonekana yuko nyuma bwana, ashafungua kile kitu chake, hana lolote jualo. Ukimtizama hakuna cha maana anachokifanya. Basi ndio ashakwenda huyo, ashadanganywa na kitu kama kile, basi ashakwenda kwa ajili ya shilingi 25,000 ya Kenya, 30,000. Kisha huyo auza dini yake, yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Kwa hivyo haya maneno yasikilizeni vizuri, ni maneno ya wanaovyuoni wetu wa sunna, na myatabikishe katika maisha yenu. Si kusikiliza tu, nimesoma kitabu cha kwanza, nimesoma kitabu cha pili, halaka nzuri. Ukiketi kidogo tu unamaliza kama vitabu 10 hivi. Endelea, wafuata yale unaoyasikia, wayatabikisha, utayalingania. Haya ndio mambo muhimu ambayo yatakana ujiulize wewe kama mwanafunzi.
Thumma ansahuka ayuha almuhibbu an turaji'a kutub as-sunnah. Sheikh Abdullah al-Bukhari asema kisha na kunasihi uwe utarejelea vitabu vya sunna, fa innaka satajidu nususan la tuhsa kathra, ndani yake utapata nusus nyingi hazihesabiki idadi yake, nyingi sana. Tuqarriru laka ma dhakartu min alwasiyati biluzumi sabili salaf watahdhiri min mujanabatihi wallahu almuwaffiq. Nusus hizo zitakubainishia yale tuliyotaja katika kukuhusia wewe kulazimiana na njia za salaf na kutahadhari kutokamana na kukaa mbali na hii njia. Wallahu almuwaffiq. Kwa usiwe utateteleka na kuteleza kwa sababu ya mambo ya kidunia, kwa sababu ya dunia duni ikawa ni sababu ya kukupoteza wewe kutokamana na kuifuata haki. Lazima mwanzo utapata shida, utapata shida, ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala kutizama mkweli muongo, wafuata kweli ama muongo. Ikiwa utakuwa ni mkweli, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hatakutupa, na ili nakuhakikishia Allah hatakutupa, kwa sababu riziki yako alikuandikia Allah subhanahu wa ta'ala utaipata tu vile itakavyokuwa. Riziki yako ulioandikiwa wewe kuwa na imani utaipata, hakuna anayekuzidishia wewe riziki wala kupunguzia, ni Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Na lau kama ingelikuwa zatolewa na hao watu hao, watu wangekufa wengi. Qul law annakum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Binadamu bakhili bwana, ingelikuwa hawa ndio wamiliki mwanzo, sisi masalaf tungekufa ndaa. Ingelikuwa wao ndio wamiliki mfungo wa riziki, basi tungekufa mwanzo, tungeanziwa sisi hawa wasile vile walivyoona chuki ahlul bid'ah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah Allah bithabat ala hadha almanhaj. Ya Yahya khudh alkitaba biquwwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa alayhi salam, fakhudhha biquwwatin wa'mur ahlak wa'mur qaumaka biahsaniha. Kwa uchukue kitabu biquwwa, azima ya kisawasawa, si kulegea legea. Shikamana na hii njia kwa nguvu, sababu ni njia ya haki na njia ya wale wema waliotangulia. Si ukienda mahali ukiona wale mahizbi wamekuwa 10 hivi, wote wazungumza dhidi yako, sisi tuko sawa tu, ni kidogo tu, hatuko sawa baba. Nyinyi wote 10 mnazungumza ya batil. Qala Allahu qala rasuluhu, qala Allahu qala rasuluhu, mpaka wakufukuze. Lakini si ni haki nimezungumza? Kwa mimi sitodhoofika katika ile haki na ushikamana nayo, nitasimama katika ile haki nilionayo billati hiya ahsan. Wala hii haijamaanisha kuwa uwe jeuri ukitembea ucheki wewe fine. Haijamaanisha hivyo. Ndio kule kushikamana na mwenendo na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikuache. Vile vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wewe jipambe. Ikija maudhi'ul hazm, basi na nguvu pia zatumika, nguvu katika kushikamana na ule msimamo uliokuwa nao. Usiwe rahisi, usinunuliwe na nini, na laptop. Mimi nataja hii kwa sababu namjua mtu alikuwa salafi wa kisawasawa, salafi, bali alikuwa kila anapozungumza alingania watu katika hii manhaji. Laptop tu siku moja ghafla bwana, tukikaa nayo wale mahizbi anza kusema wale ndugu zetu wale si mahizbi bwana, wale si watu wa bid'a, watu wa bid'a masufi. Yani bid'a kupiga maulidi na itima tu peke yake ndio bid'a hizo. Akageuka kama wale sunna matatu, na mpaka leo nani wamtaja? Hakuna mtu hata mmoja, hata nyie hamumjui, hata mmoja wenu hamjui, na hakika. Maana siku akifanya hayo mambo mlikuwa wengi wenu labda ndio mko standard 1, si standard 2, mko kuko miaka 6 labda 7 umri wenu, akifanya vituko hivi mtu kama huyo. Na alikuwa watu mashallah mashallah, angalia walingania katika haki. Sasa hivi kimya, hakuna mtu amjua. Mpaka wakati mwingine ukimwona njiani umsikitikia, hapa siku ya 50 panda matatu, hata 50 ya matatu pia msaidie na shika 50 panda matatu, si laptop. Angalia sasa watu wanapopata tabu katika mpaka maisha yake mtu apata tabu, sababu ukiiacha haki usiiache. Ukishikamana na haki shikamana nayo, uendelee katika kuifuata. Lan yudhayyaka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatakupoteza. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا ما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.